Kama milango ikiendelea kufungwa, nionyeshe ile ambayo tayari umeifungua. Mungu, ikiwa nitavunjika, tumia vipande kutengeneza kitu kizuri.
Maisha yangu nakupa Bwana. Amio Yesu, amen. Maisha yangu nakupa wewe Bwana, na maisha yetu tumempa Bwana. Amen. Leo ni siku tofauti. Leo ni siku tofauti maishani mwetu kama Jesus Power. Kuna vitu vinaenda kuungua, maana tumetangaza msimamo. Nasema kuna vitu vinaenda kuungua leo. Haleluya. Leo ni siku tofauti. Nasema leo ni siku tofauti. Kuna mharibifu ambaye Bwana anaenda kutuma kabla ya ibada kuisha. Anaenda kuharibu nguvu za giza zote, zile ambazo ziko Mombasa, ziko ugatuzi, zimefunga watu wa Mungu, zimefunga watoto wetu, zimefunga biashara. Mharibifu anaenda kuharibu nguvu zote za giza, maana tumetangaza msimamo kwamba ni Bwana, ni Bwana peke yake, ni Yesu peke yake. Haleluya, ambaye ndiye msaada wetu, na yeye ni moto ulao. Nasema yeye ni moto ulao. Kwa hivyo kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakuchekelea vikakaa tayari, maana kwa masaa 2 ya ajabu mharibifu anaenda kutembea na akichoma choma na akiharibu na akiangamiza. Mharibifu kutoka kwa Mungu. Haleluya. Nasema mharibifu kutoka kwa Mungu. Yale mafunda ambayo wamefunga, Bwana anaenda kutuma mharibifu, naenda kuchoma haya mafunda. Yakipasuka, jamii yake imekombolewa. Haya mafunda yakipasuka, biashara yako imekombolewa. Na ni leo, sema ni leo, sema ni leo, sema ni sasa, sema ni sasa. Tangaza msimamo sasa. Sasa tangaza msimamo, maana Bwana ako karibu kutembea. Bwana ako karibu kutenda jambo kubwa. Haleluya. Wakisikia huko hawataamini. Kaa tayari, tangaza msimamo. Haleluya. Nasema tangaza msimamo. Bwana aniwezeshe nikamilishe leo. Tangaza msimamo ili tukawe na msimamo. Na mnapomaliza kutangaza msimamo, mharibifu anaharibu kila kitu ambacho kilikuwa kinasema kinyume na maisha yetu. Jesus Power. Haleluya. Kama kuna komba mwiko 1,000 wameweka mkutano, wanasema kwamba tunaenda kuvamia jiko ambayo limeshika makaa vizuri. Tunaona hapo ni mchezo. Kwamba mwiko wangapi? 1,000. Wameweka mkutano, wanasema tunaenda kuvamia jiko ambayo limeshika moto la makaa. Yaani ukiona vile ambavyo wanaanza safari yao na wachekelea, sasa wanaenda wapi? Kusema ukweli, hao wanaenda wapi? Na itakuwa hivyo kuanzia leo. Atakaye thubutu kuja kinyume na wewe ni kama wale kwamba mwiko 1,000 wamejiita mkutano, wanasema wanaenda kuvamia jiko ambayo imeshika makaa. Disaster. Nasema disaster. Yule ambaye atajaribu kuendea Jesus Power kinyume ni kama wale komba mwiko, stori yao haitaisha vizuri. Yaani wanatumbukia wenyewe, wanajipeleka wenyewe. Nasema wanajipeleka wenyewe, maana Bwana anaenda kuinua moto wa ajabu, Jesus Power, kwamba laana haiwezi kabaki, kwamba vifungo haviwezi vikabaki, kwamba maneno walionena haiwezi stahimili moto ule ambao Bwana anaenda kuwasha siku ya leo. Mwambie jirani tutangaze msimamo. Waibrania 11 mstari wa 24 na 25. Huu ujumbe ulikuja kwa Kiswahili ili kila mtu akaweze kuelewa. Amen. Na naomba Roho wa Mungu tukamilishe siku ya leo, maana msimamo tunaenda kuweka. Hebrews 11 24 to 25. Hebrews 11 24 to 25. Tangaza msimamo. By faith Moses, when he was grown up, refused to be called the son of Pharaoh daughter. By faith, when he was grown With the people of God than to enjoy the fleeting pleasures of sin. He considered the reproach of Christ greater worth than the treasures of Egypt, for he was looking to the reward. Hallelujah. By faith he left Egypt, not being afraid of the anger of the king, for he endured as seeing him who is invisible. Amen. Kwa imani Musa alipofikia wa umri wa kutangaza msimamo, alitangaza msimamo kwamba kuanzia leo sitaitwa mwana wa binti Farao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana alikuwa anaitwa mwana wa binti Farao na amekaa kwa Farao kama mwana Farao, kama Mmisri, kama mfalme Farao, kama mrithi wa ufalme wa Farao, kama mrithi wa miungu ya Misri.
Kweli. Kweli. Kweli.
Lakini alipokomaa, lakini alipofikisha umri wa kutangaza msimamo, alikataa na akasema sitaitwa mwana wa binti Farao, na akakataa mapochopocho yote ya ufalme, na akasema afadhali niende niteseke kuliko kuitwa mwana wa binti wa Farao, kuliko kuitwa mwana wa Farao, kuliko kuitwa mimi ndiye nitakayerithi ufalme wa Misri ambao ni wa miungu. Tangaza msimamo.
Haleluya.
Hakuogopa. Haleluya. Hakuogopa. Ako nje ugenini, amelelewa kwa ufalme wa Farao, ametunzwa kwa ufalme wa Farao, amesoma elimu ya juu akiwa kwa Farao, lakini alipokomaa, lakini alipofikisha umri wa kutangaza msimamo, hakuangalia masomo ya Farao, hakuangalia vyakula vya Farao, hakuangalia vile ambavyo alikuwa amepewa vitu vya thamani. Alitangaza msimamo, kuanzia leo sitaitwa tena mwana wa binti Farao. Huyo si mama yangu, huyo si mama yangu. Mama yangu ni Mwebrania na sawa, ndio ni mtumwa, lakini mamangu ni Mwebrania na kuna Mungu wa Waebrania. Nakataa
Haleluya.
kuitwa kulingana na miungu ya Misri. Si mtu afanye uamuzi leo.
Haleluya.
Hakuogopa kuondoka Misri, hakuogopa kwenda kuteseka jangwani. Nasema Musa hakuogopa, maana ule uamuzi ambao unatangaza anaenda kuingia kwa shida, lakini akasema afadhali niende niteseke kwa ajili ya Kristo kuliko kwenda kukaa Misri, maisha ya dhambi.
Amen.
Haleluya! Maisha ya anasa na maisha ya miungu. Afadhali niende niteseke, nisijue nitakula nini na nitalala wapi, lakini angalau huyu Mungu wa Ibrania anibariki.
Amen.
Tutangaze msimamo.
Amen.
Bwana asifiwe. Musa alikataa. Wewe nao unaangalia unasema, lakini kutakuwa namna gani? Asema na ikae. Kama ni magari ikae, kama ni nyumba za kifahari ikae, kama ni fedha dhahabu kaa. Naenda kuumia kwa sababu ya Mungu. Amen. Tangaza msimamo, wapendwa.
Amen.
Huyu Mungu kuna mateso pia. Nasema huyu Mungu kuna mateso pia, si mateso ya kuharibu, mateso ya kujenga.
Amen.
Amen. Kwa hivyo tangaza msimamo, ewe mtu wa imani, ewe mtu wa imani, na upuuze aibu, na upuuze mateso, na upuuze uchungu wa maisha kwa ajili ya kile ambacho Bwana amekuitia. Musa akasema kuanzia leo haitakuwa hivyo, nimekataa. Haleluya. Naona wakiruhusiwa wanasema kwamba wewe unajua kile ambacho unafanya, wewe unajua uamuzi ule ambao unafanya, na umelelewa Misri, na Wamisri wote ni watumwa. Why can you reconsider? Musa akasema I am not going to reconsider. I have made up my mind. Hallelujah. I have made up my mind.
To change my mind. Maana hatima yangu si Misri. Haleluya. Hatima yangu ni kwa Bwana. Hatima yangu ni kwa Bwana. Hatima yangu si kwa Farao. Hatima yangu ni kwa Bwana. Nasema hatima yangu si kwa Farao, hatima yangu ni kwa Bwana. Kuna mtu anaogopa kuondoka, nenda uondoke.
Hallelujah.
Amen. Na ukiondoka unaenda kuumia kwa muda, lakini naye Bwana atachukulia hapa. Lazima nikupange vizuri. Maana ukiondoka unaenda kuumia. Musa alipoondoka alienda jangwani. Amen. Na akakaa huko kwa Yesu. Baada ya miaka 40 ndio Mungu anamkujia kwamba umekomaa, huko ulifanya uamuzi, hukurudi Misri, asijarudi. Haujawahi enda, asiendi. Sasa umekomaa, nikutumie sasa. Saa ingine Mungu haja haraka, wapendwa, tangaza msimamo. Lakini hata hivyo atakuja kwa wakati wake. Nasema atakuja kwa wakati wake. Kwa hivyo tangaza msimamo. Kwa mabaya tangaza msimamo. Kwa mazuri tangaza msimamo. Kama ni kumwishia Mungu, tangaza msimamo. Miaka 40 ndio Mungu anamkujia.
Merudi.
Kwamba nimepima nikaona uko sawa. Kwa hivyo naweza kutembea pamoja na kurejesha Misri mahali ambapo ulitoroka.
Amen. We.
Na kurejesha huko huko.
Amen.
Haleluya. Si mtu atangaze msimamo. First Corinthians 13:11. Wacha kuwa mayai.
Ai.
Hayo hiyo imeingiaje? Haitakuwa mayai.
Ai.
Haleluya. Hayo maisha mayai haiwezi kutoboa. Haiwezi. Kwa ngumu, kaa ngumu, fanya uamuzi. Haleluya. Kaa ngumu ili ukaweze kufaulu. Tunaenda kufaulu zote. Na ni leo leo. First Corinthians 13 verse 11. First Corinthians 13 verse 11. Tunaweka msimamo kwa ajili ya imani, kwa ajili ya wito wetu.
Yes.
When I was a child, I spoke like a child. I thought like a child. I reasoned like a child. When I became a man, I gave up childish ways. Amen. When I was a child, I spoke like a child. I thought like a child. I reasoned like a child. When I became a man, I gave up childish ways. Amen. Nilipokuwa mtoto, nilifanya mambo kama mtoto.
Kweli.
Niliwaza kama mtoto. Nilifanya uamuzi kama mtoto. Kila kitu ambacho kilionekana kutokana na utoto wangu. Nilipokuwa mtu mzima, niliachana na utoto, nikatangaza msimamo.
Yes. Amen.
Haleluya! Niliachana na utoto, nikaweka utoto mbali, nikawa mtu mzima, maana vya utoto vimeisha. Nikatangaza msimamo kwamba kuanzia leo vitu vya kitoto havitaonekana kwangu, sitaongea kama mtoto, sitafanya mambo kama mtoto, bali nitafanya kama mtu mzima. Tangaza msimamo.
Oi.
Amen.
Amen.
Sasa umekomaa, lakini unaongea kama mtoto. Amen. Uko na miaka 20 kwa wokovu, lakini bado wewe ni mtoto. Tunaona hii si nzuri. Amen. Watu watangaze msimamo.
Amen.
Bwana asifiwe. Watu waliokoka miaka mingi iliyopita, lakini wewe bado unasema kwamba yale ambayo ulishikilia ukiwa mtoto hautaachana nayo. Unaona sasa? Paulo anasema nilipokomaa na nikawa mtu mzima, nikatofautisha mambo ya watoto na mambo ya wazima. Niliachana na utoto maana nimekomaa.
Amen. Amen.
Haleluya. Nilipokomaa nikaelewa mambo ya imani, niliachana na mambo ya utoto, nikaingia kwa mambo ya imani ili nimpendeze Bwana, maana bila imani hawezi kumpendeza Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Saa nyingine tukiolewa na tukioa tunaingianga na utoto. Amen. Lakini sasa ukikomaa unaachana na mnaniangalia hivi. Baby, good morning. Good morning, baby. Good night, baby. Good night, baby.
Yeah.
Baby, baby.
Aye.
Baby, usipoitwa baby, hakulaliki.
Sasa mtoto anasikia baby anasema ni mimi ama ah. Una confuse watu wewe. Mtoto anasikia baby, nani wewe baby? Yes daddy. Kumbe ni baby mwingine amekataa kukomaa. Ni vizuri. Amen. Wewe itwa tu si mbaya. Sema pasta alisema tusiitana. Lakini jua mahali ambapo naitana ili awe ni yeye anasikia. Maana mwingine ataleta fujo. I'm the baby in the house. Karibu. Haleluya. Paulo anasema nilipokomaa niliachana na mambo ya utoto. Amen. Nikatangaza msimamo. Nasema nikatangaza msimamo. Petro akauliza, Bwana, tumeacha vyote tumekufuata. Tumeacha jamii, tumeacha watoto. Wake wetu wanauliza maswali, mlitafuta nini kwa huyu Bwana? Mlipata nini kwa huyu Bwana? Nini ambacho mtapata? Nimekuja kuuliza Bwana, tutapata nini? Maana tumeacha vyote kukufuata. Niambie leo. Yesu akamwambia Petro, sikia. Bwana asifiwe sana. Yule ambaye ametangaza msimamo, vile ambavyo mmetangaza msimamo kunifuata, amen, atapokea 100% vile ambavyo ameacha kwa ajili yangu. Amen. Yule ameacha nyumba, ameacha watoto, ameacha mke, ameacha mashamba na kuhakikisha Petro, maana ametangaza msimamo 100 fold in this life and life to come, eternal life. Amen. Petro akasema kumbe haikuwa bure kutangaza msimamo. Bwana anasema yule ambaye ananifuata hajatangaza msimamo ataingia hasara. Amen. Ataingia nini? Kamwambia Petro hakuna hasara itaingia, maana nyinyi mmetangaza msimamo. Lakini wapo kuna mtu atanifuata hajatangaza msimamo, hiyo ni hasara. Ni hasara ya imani. Kwamba unamfuata Yesu haujatangaza msimamo, maana hakuna kitu utapata, matokeo yako hayatakuwa mazuri, kila ambacho unatarajia hakitatendeka. Yesu akamwambia Petro, maana mmetangaza msimamo, I will not fail you. I will not fail you. Hallelujah. Wewe ambao umetangaza msimamo, umeacha vyote kwa ajili ya Yesu, umeacha vyote kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Bwana anakuhakikishia kwamba kwa maisha haya 100% vyote ambavyo uliacha. Kwa hivyo usivunjike moyo kumtumikia Bwana. Nasema usivunjike moyo kumtumikia Bwana. Ni hasara kubwa. Ni hasara. Hasara kubwa. Watu wameumia miaka 40 jangwani. Watu wameteseka Misri miaka 430. Lakini wanaishia jangwani. Hawafiki Kanaani. Ni hasara kubwa. Nasema tangaza msimamo wapendwa. Ni hasara kubwa. Tumtumikie Mungu, lakini mwisho tusione faida ya kumtumikia Bwana. Tangaza msimamo. Yaani wameumia miaka 400, wameongezewa nyingine ya kuchelewa 30. Wanatoka Misri wanaingia jangwani miaka 40, wameteseka, wameumia, wamekula mdomo, wamekula chakula ambacho hakujua kimetoka wapi, na mwishowe hawakufika. Si ni hasara hiyo? Ndio Paulo anasema wengine wakienda mbinguni, I discipline my body, I discipline my soul, I discipline my spirit that I will not be left out. Kwamba nisiachwe, wengine wakienda nisiachwe. Haleluya! Yaani watu waumie tu miaka 40 na ni mateso. Mungu anawaambia kuna nchi nimewaandalia, nchi nzuri, vumilieni mfike, niamini mfike, lakini wakufika. Hiyo ni hasara. Hebu tangaza msimamo, usiingie kwa hasara. Haleluya. Nasema tangaza msimamo, usiingie kwa hasara ya kuishi maisha ya imani. Maana Mungu si Mungu wa hasara. Mungu ni Mungu wa faida. Nasema Mungu ni Mungu wa faida. Yaani uumie na watoto wako, uumie miaka 10, uumie 20, uumie 30, lakini mwishowe usione matokeo. Maana hukutangaza msimamo. Sasa niliumia kwa nini? Nimeumia bure, nimeteseka bure. Kazi gani ambayo imefanyika? Hapana, nakataa. Amen. Kuumia tutaumia, lakini tumetangaza msimamo kwamba mwisho wetu ni mwema.
Yes.
Yesu akasema watakaovumilia mpaka mwisho, si wale ambao wataanza safari, watakaovumilia mpaka mwisho, hawa ndiye ambao wataokoka, hawa ndiye ambao wataona mkono wa Bwana.
Wataokoka. Yes.
Yaani Kalebu anawaambia ndugu zangu, sikia, miaka 430, miaka 40 tumeongeza jangwani, ile inakuja 470. Haleluya! Tujipe moyo vile ambavyo Bwana alisema, tujipe moyo, tusivunjike moyo, atatuwezesha tukaweza kumiliki nchi ya ahadi. Wakamwambia nenda wewe na Mungu wako.
Uenda.
Wakamwambia Kalebu, unaongea nini? Yoshua, unaongea nini? Kalebu akasema tutangaze msimamo. Wakasema enda wewe na Mungu wako. Wote wakaangamia jangwa na hasara, lakini Kalebu alifika na Yoshua alifika. Naona ukifika.
Amen.
Nasema naona ukifika. Wapendwa, safari ni ndefu, jielewe.
Yes.
Hii safari ya maisha ni ndefu, hii safari ya imani ni ndefu, hii safari ya wito, hii safari ya ndoa ni ndefu. Jielewe na utangaze msimamo. Nasema jielewe na utangaze msimamo. Kuna wakati utafika you remain alone. Amen. Nasema jielewe. Kuna wakati utafika utabaki wewe na Mungu wako.
Yes.
Na unajua inaonekana kama ni ya nguvu kusema wewe na Mungu wako. Lakini wacha nikwambie kwamba ukibaki na Mungu wako sio rahisi.
Kweli.
Hakuna mtu aelewi.
Kweli.
Amen. Vile ambavyo inakuja ni sawa. Maana Mungu hatawahi kuacha, hatawahi kupungukia. Lakini wacha nikuandae. Ukibaki na Mungu pekee si rahisi.
Yes.
Wapendwa, si rahisi. Kuna mtu anielewi.
Kweli.
Ni sawa, Mungu hatakuacha, hatakupungukia. Lakini ukibaki na Mungu tu, kila ambacho uko na Mungu tu peke yake, mwishoni utafaulu. Lakini ya katikati si rahisi.
Uko na Mungu.
Amen. Naona mtu anaanza kutafakari vizuri. Amen. Ukibaki na nini? Ni wewe Yesu nimebaki?
Na wewe.
Ni wewe?
Nimebaki na wewe.
Wewe unafikiria ni rahisi? Ama ni wimbo tu tunaimba? Ukifika hapo si rahisi. Sawa, Mungu atakuacha na atakubeba na neema yake iko sufficient. Lakini yale ambayo utapitia, maana wewe ni mwanadamu. Wakati ambao unaomba hakuna majibu. Wakati ambao unaamini hakuna majibu. Wakati ambao unafunga hakuna majibu. Haleluya. Wakati ufika watu wakakuacha peke yako. Na usipotangaza msimamo, hapo ndipo ambapo utaanza kuzima polepole. Maana wamekuondokea. Hata wale ambao walikuwa wanakushika mkono wanasema kwamba tutaenda pamoja, wameshaenda. Haleluya. Neema imeondoa. Neema imeondoa. Umebaki wewe na yule ambaye alikuita. It's not easy. Lakini neema pia inatosha. Amen. Wakati ambao Paulo anaomba mara tatu, kwamba ukaniondolea mwiba huu, Bwana nitakutumikia vya ajabu. Utaona kazi ile ambayo nitafanya. Bwana anamwambia sawa, umeomba, lakini my grace is sufficient. Hautaondoka. Utanitumikia kwa uchungu na neema yangu itaongezeka. Kwa hivyo lazima utangaze msimamo. Amen. Nasema lazima utangaze msimamo. Kwenda kutangaza msimamo. Safari ni ndefu, jielewe. Njia ni nyembamba, mwamini Mungu. Njia ni nyembamba, wapendwa, mwamini Mungu. Uendako ni karibu, si mbali. Usivunjike moyo.
Yes.
Nasema uendako na Bwana si mbali. Amen. Usivunjike moyo. Ni karibu kuliko mahali ambapo umetoka. Kwa hivyo jipe moyo katika Bwana, maana uendako si mbali. Haleluya. Ni karibu kuliko mahali ambapo umetoka. Mtu atangaze msimamo. Nasema mtu atangaze msimamo. Paulo akasema kuanzia leo, acha tusome Wagalatia 6:17. Akasema kuanzia leo, let no man give me trouble. Ameteseka vya kutosha. Akatangaza msimamo. Akasema kuanzia leo, let no man give me trouble. Let no man give me trouble. For I have the marks of Christ. Alikuwa ameteseka. Alikuwa ameumia. Amen. Galatians 6:17. Kuna watu watakupa shida, tangaza msimamo. Kuna watu watakukalia vikao, tangaza msimamo. Kuna watu watakusingizia yale mambo ambayo haujafanya, tangaza msimamo. Wawe wa nyumba ya Bwana, wawe wa nyumba ya imani, wawe na huko kwingine, tangaza msimamo. Paulo anasema hivi, from now, from oh, let no one cause me trouble, for I bear on my body Jesus. From now on, Wagalatia, sikia, let no man give me trouble, for I bear on my body the marks of Christ. Wagalatia walikuwa wamemfanya nini Paulo? Haleluya. Nasema Wagalatia walikuwa wamemtenda nini Paulo? Akasema sasa nafunga na hii. Kabla hajasema neema ya Bwana, akasema sasa sikia Wagalatia, from now on, let no man give me trouble. I have had enough trouble, for on my body I bear the marks of Christ who is in me. Anasema nimeumia na nimeteseka, niko na alama za maumivu kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya Kristo, na ninaomba kuanzia leo, kanisa la Wagalatia, usiwe na mtu ambaye atanipa shida tena. Amen. Wewe upendi shida, lakini kama umeitwa na Mungu, upende usipende, haleluya, upende zinakuja, maana huwa zinaambatana na Injili. Nasema huwa haziachani. Haleluya, huwa zinaambatana na utukufu wa Bwana, haviachani. Haleluya. Na ukielewa kwamba haviachani, utakuwa na hekima, utakuwa na understanding how you approach when things change. Amen. Paulo akasema, let no man from today give me more trouble. I have suffered enough. Akatangaza msimamo. Amen. Na tunajua kuna wale ambao wanatesa wahubiri. Amen. Kuna wale ambao huwa wanatesa wahubiri. Haleluya. Na anasema kuna wale ambao huwa wanatesa wahubiri. Bwana asifiwe. Lakini nawatangazia kwamba from now let the preachers alone. They have the mark of Christ. Wako na alama ya Yesu. Amen. Haujawahi ona mtu akiinukia, watu wakiinukia mhubiri? Kuna wale ambao wanainukiwa kwa sababu they also qualify wainukiwe kwa yale ambayo wametenda. Wengine wanaonewa tu, kama Paulo. Haleluya. Bwana atupe neema. Bwana atupe neema. Na Bwana atupiganie. Nasema na Bwana atupiganie. Kwa hivyo ni wakati wa kutangaza msimamo. Ni wakati wa kuwa na msimamo ili ukaweze kufaulu maishani mwako, ukaweze kuwa na msimamo. Haleluya. Mama mzuri ukawe na msimamo. Amen. Baba mzuri ukawe na msimamo. Kijana mzuri ukawe na msimamo, na kiongozi mzuri ukawe na msimamo. Nasema ukawe na msimamo. Amen. Sasa mama ni mzuri sana. Amen. Wacha niingie kwa wamama kidogo. Amen. Wamama mpo? Nasema wamama mpo? Mama ni mzuri. Haleluya. Lakini hafanani na uzuri wake. Umenielewa sasa? Amen. Tangaza nini? Wamama wanaangalia chini. Amen. Wacha niweke nyundo tena. Mama huyu ni mzuri. Haleluya. Mama huyu kwa nje anapendeza. Mama huyu ako na urembo wa ajabu na Mungu amembariki. Haleluya. Ameweka nywele ya sawa na amevaa nguo ya sawa na kiatu usiseme. Haleluya. Lakini hafanani.
Ai.
Yaani kuna mama mmoja yule anasikia na wengine wasikia.
We, unaelewa?
Kama mama kazuri.
Ai.
Akitembea, akicheka. Lakini hakafanani na urembo wa nje. Kakianza kuongea, ayayayaya.
Hey.
Akianza kuongea, sasa huyu ni nani? Haleluya. Tangaza msimamo mama.
Hallelujah.
Unaharibu urembo wako bure.
Yes.
Yaani umekaa salon mpaka saa 6 usiku. Ukipita watu wanasema hiyo style ni ya wapi? Haleluya. Ukipita watu wanakuangalia tena, wanaangalia tena. Lakini ukianza kuongea, sasa huyu mama huyu namna gani? Ndio Paulo akasema Wagalatia, nani aliyewaroga? Maana naona picha tofauti. Si ninyi ambaye mlianza ndani. Ninyi ni watu tofauti na ni kama mmerogwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Simama ufanane na vile ambavyo unarembeka. Amen.
Amen.
Nasema si ufanane. Yaani unaharibu urembo wako. Unaharibu beauty yako kwa sababu ya ulimi, kwa sababu ya moyo. Haleluya. Kwa sababu.
Amen.
Haleluya, kote kote, nje rembeka na ndani rembeka, ndani rembeka na nje pia rembeka. Amen. Si tunatangaza msimamo wa mama wa Jesus Power. Ama mnasemaje? Nasema ama mnasemaje? Bwana asifiwe. Usiseme Bwana alinipa urembo akaninyima tabia. Hakuna. Hiyo nakataa. Eti Bwana wajua amenipa urembo akaninyima tabia. Hajakupa urembo na akupe tabia. Kama hajakupa uliza. Maana anasema ukiuliza chochote atakupa. Haleluya, uliza akupe tabia. Amen. Aliyekupa urembo na akupe na tabia. Sema tangaza msimamo. Wamama mtakuja Jumapili. Ama mtachukua vyondo mwende mseme siendi tena Power. Sema mtakuja. Haleluya. Sema tabia.
Tabia.
Jiite mkutano. Jiite nini? Jiite mkutano kama mama. Mambo mengine jiite mkutano, si lazima uambiwe. Haleluya. Na urekebishe mahali ambapo utarekebisha. Na uweke dhamani mahali ambapo utaweka dhamani. Amen. Mambo mengine zuia kuongea. Najua mnaongeanga sana. Na Mungu pia anajua mnaongea sana. Lakini ongea sana mambo ya kujenga. Ongea sana mambo ya neema, mambo ya rehema, mambo ya ufalme, mambo ya ufanisi. Haleluya. Mambo ya baraka, mambo ya umoja. Haleluya. Ongea sana pande hii. Amen. Wamama zimebarikiwa.
Amen.
Sema wamama zimebarikiwa.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Yaani ukikasirika, nyumba yote najua mama leo amekasirika. Hata tomato yenyewe utakata kama umekata na panga na uko na kisu. Unakatakata kama umekata na panga na uko na maana umekasirika. Haleluya. Tangaza msimamo.
Amen.
Ndio Mungu akasema hasira yako iwe ni ya leo tu. Jioni ikifika hiyo choto tupa mbali. Amen. Uanze maisha mengine. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Paulo akasema nimehesabu gharama ya wito wangu, kufa ni faida kama wataniua kwa ajili ya Kristo, na kuishi ni kazi ya Bwana. Amen. Huyu ni mtu anajielewa. Huyu ni mtu alielewa ameitwa na nani, na ni kwa neema. Anaelewa kazi ambayo ameitiwa, anaelewa nimeingia kwa ndoa, anaelewa mimi ni mtu wa jamii, anaelewa niko na wito. Haleluya! Anaelewa mimi ni mfanyabiashara, anaelewa biashara si rahisi, anaelewa ndoa si rahisi, na akasema nimeweka hesabu ya gharama ya wito wangu kwamba kufa ni faida, sitaogopa kufa. Kama wataniua nikifanya kazi ya Bwana, waniue, niko tayari. Na kama nitaishi, sitazembea, nitachapa kazi ya Bwana, nitafanya kazi ya Bwana. Ameweka hesabu. Siweke hesabu. Nasema tuweke hesabu. Hakuna kitu rahisi wapendwa. Haleluya. Nasema hakuna kitu rahisi. Nasema hakuna kitu rahisi. Amen. Proverbs 22 verse 1. Tangaza msimamo na uweke hesabu. Na uweke hesabu. Hakuna kitu ambacho kinakuwa rahisi. Proverbs 21. Amen. 22 verse 1. 22 verse 1. A good name is to be chosen rather than great riches. And favor is better than silver or gold. Good name is better than riches, great riches. And favor is better than silver or gold. Amen. A good name. Yaani uwe na mali hauna jina. Mtu aliye na hekima kushinda wanaume wote, wanadamu wote, anasema hiyo ni kazi bure. Amen. Bwana asifiwe. Ukawe na utajiri, ukawe na mali na ukose jina. Mwenye hekima anasema hiyo ni kazi bure. Jina linashinda dhahabu.
Fedha. Nasema jina inashinda fedha. Haleluya! Na kibali cha Bwana, na kibali cha Bwana, na kibali cha Bwana. Ukawe na jina nzuri. Nasema ukawe na jina nzuri. Bwana asifiwe. Jesus Power, tukawe na jina nzuri, maana jina nzuri inashinda perfume. Jina nzuri inashinda motokaa.
Yes.
Jina nzuri inashinda bungalow. Kuwa nazo utakuwa nazo, lakini jina likawe nzuri. Haleluya! Mhubiri ukawa na jina nzuri. Amen. Mfanya biashara ukawa na jina nzuri. A good name is better than great riches. A good name. Nasema a good name. Nasema a good name. Akaambia Abrahamu, "I will make your name great.
Yes.
I will make your name great." Kuna majina ukitamka wanakufanyia pasipo kujua, pasipo kuuliza maswali. Ukitamka tu fulani, ni fulani amekutuma, umetoka wapi? Kwa fulani. Kwa nini? Kwa sababu ya jina. Kwa sababu
Jina.
Mungu afanye jina la Jesus Power likawa na heshima, likawa na Wewe wapendi kwenda mahali ambapo hakuna heshima.
Yes. Yes. Yes.
Wewe wapendi kwenda mahali ambapo hakuna jina. Haleluya! Wanapenda kwenda mahali ambapo kuna jina. Wanapenda kwenda mahali ambapo kuna heshima. Wakiulizana ni wapi ambapo tunaenda kuabudu, wanaambiwa kwamba Jesus Power. Maana Jesus Power iko na jina. Bwana atupe jina. Bwana atupe jina. Haleluya! Lakini na wewe nawe usituharibie jina. Nasema usituharibie jina. Bwana atupe sana. Bwana atupe nini? Bwana atupe jina. Bwana atupe. Na wewe Bwana akupe jina. Bwana akupe jina. Kwa nyumba yako Bwana akupe jina. Mahali ambapo nakaa Bwana akupe jina. Isije siku moja tunakuja hapo kuleta ushirika, tukianza kuimba hivyo, majirani wanakuja na chungulia, wanasema hiyo kanisa inaweza kuwa nimetoka wapi? Mnaimba kwa nani hapa? Eti Mungu yu mwema. Wanasema hapana. Hata wengine wanakuja wanasema leo kwanza twende hapo kwa ushirika leo. Ndio tuone kwamba tumefika, maana ametutesa. Haleluya. Maana anatutesa. Wanajileta kwa ushirika, wanasema leo tumekuja. Ili akiwaona makaa ya moto. Ili akisema amen inakataa kutoka. Maana anaelewa kwamba hapa siishi vizuri na majirani. Tangaza msimamo. Sema tangaza msimamo. Bwana asifiwe. Ukawa na jina nzuri.
Yes.
Ukawa na jina nzuri. Haleluya. Ukawa na jina nzuri kwa kanisa la Bwana. Ukawa na jina nzuri kwa nyumba ya Bwana. Ukawa na jina nzuri mahali ambapo nakaa, mahali ambapo nafanya kazi. Haleluya. Mahali ambapo hatukujui, hao ndio wanakujua. Ukawa na jina nzuri. Maana hapo mahali hatukujui. Amen. Hao ndio wanakujua. Sio kujua hapa Jesus Power. Kwa hivyo ukawa na jina nzuri kwa nyumba ya Bwana. Na nje ya nyumba ya Bwana ukawe pia na jina nzuri. Haleluya. Usifunge maleso hapo kwa sababu ya mitungi. Mnakosana kwa sababu ya mitungi, mitungi ya maji. Unaanza kufunga leso. Wewe ni mama wa maombi. Haleluya. Tunaelewa kile inamaanisha. Unaanza kufunga leso maana hasira imepanda. Nataka kuwaonyesha wewe.
Oh.
Amen. Mtoto wake akichapa huko nje, wala kuchukua mwiko na unasema ni nani nionyeshe? Ah, nendo kaa na huyo mama kwanza, mshukuru kwamba umeniwekea discipline kwa mtoto wangu, lakini ningependa kujua, amen, amekosea wapi, ndio next time pia mimi nimrekebishe. Usikie vile ambavyo anaeleza na akieleza vitu vile ambavyo haviunganiki, haleluya, basi mshauri kwa hekima.
Kweli.
Lakini unasema mtoto wangu mimi hawezi kuchapa. Haleluya. Na hata hivyo kuna sheria. Na wewe usichape watoto wa wenyewe, kuna sheria. Watakupeleka mbio. Amen. Nasema usiwachape chape hivi hivi. Amen. Uwe na hekima. Haleluya. Lakini ikitendeka kwako wewe wa mteule, wewe wa imani, usiwe mwepesi wa hasira.
Yes.
Amen. Hata kwa nyumba ya Bwana, wamama watasema kwamba mtoto wangu huwa apeleke hivyo. Na ni kwa nyumba ya Bwana. Kwamba mimi watoto wangu mimi siwapelekangi hivyo. Mbona umewapeleka hivyo? Amen. Mama wa imani, mama wa maombi anauliza swali, watoto wangu mimi sipelekangi hivyo. Amen.
Hawa wangu napelekanga pole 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 pole. Sasa wajua huko unapelekanga pole pole huko. Lakini sasa tuko hapa. Si wakufae huko alafu watufae hapa. Sasa watoto wako waweza wakakufaa huko na hapa wakataa kutufaa. Amen. Tangaza msimamo. Amen. Nilipeana ruhusa kwamba mtoto akipatikana amefanya makosa hapa, mrekebishe hapo on the spot. Amen. Na mzazi akija, njooni kwangu. Haleluya. Ukipata mtoto anafanya makosa kwa nyumba ya Bwana, mrekebishe hapo hapo. Hapo papo hapo. Haleluya. Ukawe mzazi papo hapo. Amen. Ili akaweze kufaa society. Ili akaweze kufaa taifa la Kenya. Haleluya. Watoto wengi ambao wazazi wanasema kwamba huyu hawezi fanya, hao ndio ambao huwa wanafanya.
Kweli.
Haunielewi? Tangaza msimamo. Leo tunatangaza msimamo. Wale ambao wanakaa watulivu. Amen. Siongei kwa ubaya, lakini kuna watoto wale ambao you overprotect them. Lakini wakiwa wako outside your presence, mambo yale ambayo wanafanya ukiambiwa utakataa. Ukiambiwa utapeleka mtu polisi. Ukiambiwa utaenda ufaili kesi. Lakini ikichunguzwa anapatikana ni yeye. Haleluya. Nasema ikichunguzwa anapatikana ni yeye. Lakini wewe unasema huyu wangu hawezi fanya. Ukiambiwa kitu kuhusu mtoto wako, usiwe mtu wa kukataa. Uwe mtu wa kuchunguza. Haleluya. Mtu wa kufanya nini? Usimpende sana, chunguza polepole. Chunguza, chunguza, hakikisha. Maana saa nyingine Waswahili wanasema lisemwalo lipo. Kama halipo, linajiandaa kuja. Amen. Nasema amen. Tunatangaza msimamo. Amen. Sindano saa nyingine daktari anasema kwamba nitakudunga ngapi? Tatu. Mose huwa ni tatu, si ndio? In most cases huwa sindano tatu, si ndio? Injection. Tatu. Sasa hii ya leo ni ya tatu. Part 3. Tutangaza msimamo. Na naamini kwamba itazaa matunda. Hii sindano ni ya mwisho leo. Haleluya. Inaenda kuzaa. Nasema inaenda kuzaa. Lazima tuwe watu ambao tumetangaza msimamo ili tukaweze kufaulu maishani mwetu. Ili tukaweze kuwa na impact kwa kila ambacho Bwana ametuita kufanya. Amen. Kufunga ni kuzuri. Kuomba ni kuzuri. Na kusoma neno ni kuzuri, vile ambavyo misingi imewekwa ili ukaweze kufaulu maisha ya imani. Amen. Lakini omba, funga, soma neno na kitu kingine ukawe na tabia. Ukawe na nini? Ukawe na tabia. Mara nyingi watu wa kuomba sana, ukiangalia tabia zao. Mnaniangaliaje? Wako wandi, wako nini? Saa ingine watu wa kuomba sana ishindwe. Maana sielewi mtu aombe sana na kwingine tabia hana. Sasa naombaga nini huyu mtu? Haiwezi enda, inaenda namna gani? Inanikoroga kichwa. Haleluya, sielewi. Ndugu ni muombe, ni mtu wa kuomba. Mama ni mtu wa kuomba. Haleluya. Kiongozi ni mtu wa kuomba, lakini tabia hakuna. Tunaona hapo kuna shida. Ama uone wewe? Hapo kuna shida. Ama mimi naongea vitu vile ambavyo mimi mwenyewe ninajua ya mtu. Pamoja wana watu wale ambao wanaomba sana. Anakaa kuomba, anakaa kuomba, lakini tabia, akaenda kuongea, akaenda kuvuruga, atavuruga kweli, akaenda kuchoma, anachoma kweli, akikasirika, mambo yanaharibika. Sasa huyu mtu anaombaga nini? Hiyo ni hard labor. Amen. Hiyo nini? Umenyamaza kweli. Umenyamaza leo. Sindano ya tatu. Haleluya. Omba, funga, soma neno, kesha, kuwa na tabia. Kuwa na nini? Hubiri Injili, watu wapone, watu wafufuke, lakini mhubiri kuwa na tabia. Amen. Haujaona wahubiri wale ambao wako na nguvu za Mungu, miujiza inatendeka, lakini tabia hawana. Nasema tabia hawana. Mbona mnakaa kana kwamba mko wapi? Mko Mombasa hii? Hamujaona wahubiri wa nguvu, they preach fire. Haleluya. Na nguvu zinatoka kwenu. Na mambo yanatendeka.
Tukawe na tabia. Amen. Tukawe na tabia. Amen. Mama omba, mama funga, soma neno, ukawe na tabia pia. Kwa nyumba yako ukawe na tabia. Haleluya. Tia bidii kumtumikia Bwana, tia bidii kuwajibika kwa mambo ya Bwana, lakini ukiwa kwa nyumba yako pia ukawe na tabia. Amen. Ndio wasiulizane huyu anaendanga wapi. Maana akishaingia kwa nyumba mambo yanabadilika, mambo yanakuwa mengine, maana tabia hauna. Haleluya. Uko na tabia kanisani, lakini tabia nyumbani hauna. Uko na tabia kwa kwaya, lakini ukienda nyumbani hauna tabia. Uko na tabia kwa asha, lakini ukienda nyumbani hakuna tabia. Hapana. Tangaza msimamo. Lazima tangaza msimamo. Sema leo tunapona. Sema leo tunapona. Amen. Ndoa iko na shida. Unaomba unafunga. Unaomba unafunga. Unatoa dhabihu, lakini hauna tabia. Hakuna kitu unafanya. Nasema hakuna kitu unafanya. Haleluya. Kuomba sawa unaomba. Kufunga unafunga. Na kutoa mbegu unatoa. Haleluya. Lakini kwa sababu hauna tabia, hivi vitu ambavyo unafanya havina ground ya kukusaidia kutoka kwa hiyo shida ambayo imekuja kwa ndoa yako. Maana hauna tabia. Mambo mengine tabia. Haleluya. Nasema mambo mengine kwa ndoa ni tabia. Haleluya. Nasema mambo mengi kwa ndoa ni tabia. Kwa hivyo ukawe na tabia pia, naye Roho Mtakatifu atakusaidia. Amen. Niulize kama wamama watakuja next Sunday. Mtakuja? Wa baba Mungu. Sitakuja. Ukawe na nini? Ukawe na tabia. Mama ukawe na tabia. Haleluya. Maana hiyo tabia pia iko na percentage yake. Over 60, over 70% ni tabia. Haleluya. Ongeza maombi, ongeza kufunga, ongeza dhabihu, au utapunch. Amen. Yeye nilizaliwa hivyo. Yule ambaye ako ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Tazama kila kitu ni kipya. Ni nini? Sasa wewe kama mchungaji wewe unashauri mtu kila siku, kila mwezi, amen. Na uone mabadiliko. Lakini kumbe kuna shida moja tu, kitu kinaitwa tabia. Amen. Na shetani anatumia hiyo tabia ili akaweze kuvuruga vuruga hiyo jamii. Sema tangaza msimamo. Tunaenda kutangaza msimamo. Kila jamii, kila ndoa iko na password yake. Iko na nini? Iko na nini? Kila ndoa iko na password yake. Usichukue kwa mwingine ukapeleka kwako pasipo kuviangalia vizuri. Usichukue ya mwingine ukaleta kwako pasipo ya kuchuja na kuangalia kile ambacho kitakufaa. Maana kila ndoa iko na password yake. Kila jamii iko na password yake. Haleluya. M-Pesa ya kila mtu, si ndio? Lakini ukienda kutuma ama kutoa, tunawekanga pini yako. Unaweka nini? Ukiweka pini yako ya M-Pesa kwa pini ya, kwa M-Pesa yako inalock. Haleluya. M-Pesa ni hiyo moja, we can access, but everybody has his own password. Everybody has his own secret password. Amen. Watoto wako wako na password tofauti. Elewa password ya watoto wako. Elewa password ya mume wako na mke wako. Haleluya. Nasema elewa password ya nyumba yako, ili uapply ile password ambayo Roho Mtakatifu amekuandalia na utafaulu. Utafanya nini? Leo tumebarikiwa. Hakuna campo seminar ile sasa zimetosha. Hakuna kuweka campo seminar. Amen. Mungu akamwambia Hajiri. Hajiri analia, nimefukuzwa na Sara, nimeonewa na Sara. Huyu mama si mtu mzuri. Huyu mama ana roho chafu. Roho Mungu akamwambia, malaika akamwambia, rudi kwa Sara na unyenyekee na utii kile ambacho atakwambia. Unaona? Kamwambia kwamba Sara hana moyo mbaya. Amen. Sara hakuwazii maovu. Amen. Hii ni process tu. Lakini ushauri Na unyenyekee, na kila ambacho atakwambia tii, na utafaulu. Na alifaulu baadaye. Amen. Mpaka wakati wa Bwana ulipofika. Sema mpaka wakati wa Bwana ulipofika. Bwana asifiwe. Amen. Wangapi wanapenda pesa? Amen. Mtaki. Utaki pesa na tunajenga. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kila mtu anapenda pesa. Maana money answers every question. Money is the answer to every question. Lakini sikia, usipende pesa kuliko Mungu. Mpende Mungu na akupe pesa. Amen. Nasema mpende Mungu na akupe pesa. Haleluya. Usipende pesa kuliko Mungu ambaye ndiye mpaji. Usipende pesa. Mungu anapokubariki, hata fungu la kumi mnang'ang'ana. Unaanza kuuliza iko New Testament, iko Old Testament. Kabla hujabarikiwa, kabla hajakupa, uko na maswali. Sasa Bwana amekuinua, unaanza kuuliza maswali. Fungu la kumi Yesu alitaja wapi? Tupatie vifungu. Yesu alinena mara ngapi kuhusu fungu la kumi? You are being crafty. You are being what? Amen. You are being. Kabla Mungu hajakubariki, hauko na maswali. Alipoanza kukuinua, uko na maswali mengi mengi tu sana. Haleluya. Tutangaze msimamo. Nasema tutangaze msimamo. Maana Mungu ni mpaji. Nasema Mungu ni mpaji. Usiwahi penda kitu chochote kushinda Mungu. Amen. Usipende chochote maishani mwako kuliko vile ambavyo unapenda Mungu. Amen. Ha, mtu hajaelewa. Penda Mungu mwanzo na vitu vingine vifuate. Haleluya. Maana Mungu ni Mungu wa wivu. Nasema Mungu ni Mungu wa wivu. Usipende biashara kushinda Mungu. Amen. Penda Mungu, Mungu atainua biashara. Penda Mungu, biashara itakufaa. Haleluya. Usipende nyumba yako kushinda nyumba ya Mungu. Hiyo hamtaki. Amen. Maana kuna kitu kinabeba kingine. Amen. Hii ya Mungu ndio inabeba hii ya wanadamu. Amen. Kwa hivyo usipoweka yake mbele, seek first my kingdom and my righteousness, and all that you need will be added unto you. Haleluya. Sijasema kanisa. Amen. Nimesema Mungu. Sema nini? Weka Mungu mbele, haya mambo mengine yatafuata. Haya mambo mengine huyu Mungu ambaye umeweka mbele atakuwezesha. Nasema atakuwezesha. Haleluya. Penda Mungu, penda mke. Amen. Afuate. Penda Mungu, penda mume, afuate. Yaani Mungu mwanzo, mume anafuata upendo wa Mungu. Amen. Hiyo ndio itaenda. Amen. Lakini ukirelax kwamba unaenda na huku ndio ende kwa Mungu, maana Mungu hana chochote, Mungu hana nafasi, mambo inaanza kukorogeka. Maana you are doing it upside down. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wafanyabiashara wa JESUS POWER. Penda Mungu. Wakati wa maombi weka Mungu mbele, naye Mungu ataweka biashara yako mbele. Jumanne weka Mungu mbele, na ukitoka kwa Mungu Bwana atakuwezesha wiki yote na utachuma mali. Amen. Nasema amen. Bwana asifiwe. Sijui kama niko na wafanyabiashara JESUS POWER wako. Amen. Biashara omba na ufungue biashara mapema. Biashara omba na ufungue nini? Usiombe na ufungue biashara mapema. Usiombe na wewe ni mvivu. Amen. Omba, fungua biashara na mapema, na ujue kuongea na wateja wako, na mkono wako ukawe na bidii. Kwa saa nyingine Mungu anashindwa sasa, huyu mtu hana bidii, nitambariki namna gani? Kuomba ndiye ameomba, lakini huyu mtu hana bidii. Amen. Omba, kuwa na bidii. Omba, jielewe, weke hesabu yako sawa sawa, uwe na discipline kwa biashara yako, ujue kile kimeingia na kile ambacho kimetoka, ujue faida yako, ujue cha Mungu na ujue chako, usichanganye vyote kwa pamoja.
Bwana ametupa understanding. Nasema Bwana ametupa understanding. Hallelujah. Nasema Bwana ametupa understanding. Angalia Nehemia 6:10. Nehemia 6:10. Saa ingine ni kukupa maandiko mengi, nasema pastor anatupa maandiko mengi hata tunasahau sasa tunasoma ipi. Saa ingine nisipokupa unasema anatunyima maandiko. Sasa wahubiri tuko na neema. Sema wahubiri tuko na neema. Bwana atusaidie. Amen. Nehemia 6 verse 10. Amen. Nehemia 6 verse 10. Nehemiah 6 verse 10. Now when I went into the house of Shemaiah, the son of Gittith, son of Micah, who was confined to his home, he said, "Let us meet together in the house of God, within the temple. Let us close the doors of the temple, for they are coming to kill you. They are coming to kill you by night." But I said, "Should such a man as I run away? And what man such as I could go into the temple and live? I will not go in." And I understood and saw that God had not sent him. Nataka ushike hiyo vizuri, 12. And I understood and saw that God had not sent him, but he had pronounced the prophecy against me because Tobiah and Sanballat had hired him. Shika hiyo vizuri. For this purpose he was hired, that I should be afraid and act in the way and see, and so they could give me a bad name in order to turn me. Amen. Bwana asifiwe. Unashika hiyo vizuri. Usipokuwa na msimamo, kuna manabii. Usipokuwa na msimamo, kuna manabii. Anasema manabii, hata asemi manabii wa uongo, anasema manabii. They were hired. And they came to Nehemiah. Because Nehemiah was building the wall. And they told Nehemiah, leo usiku wamepanga kukuua. Leo utakufa usiku. Ili ukaweza kupona, kimbia kwa nyumba ya Bwana, kimbia kwa hekalu na tujifungie pale, ili wanapokuja watakukuta ukijenga ukuta, maana wameamua kwamba leo watakuua. Huyu nabii analeta unabii ili Nehemia aingie na wasiwasi na ambie watu kwamba ni kubaya, wacha twende tujifiche, achaneni na kazi ya Bwana, twende kwa hekalu tujifungie pale. Hakuna yule ambaye atakuja hekalu la Bwana akaweze kutuua, tukimbie na twende. Nehemia akawa na discernment. Amen. Nehemia akawa na discernment. Mimi naomba ukawe na discernment. Alipomsikiza huyu nabii ambaye anamwambia kwamba maisha yako yako hatarini, Roho wa Bwana alimfunulia na akamwambia Nehemia, sikia, huyu hajatumwa na Mungu, huyu ametumwa na wale ambao they have hired him. Unanielewa vizuri? Nehemia akapambanua kwamba huu nabii haujatoka kwa Mungu, bali kuna kusudi niingie uoga ili nikaweze kukimbia, na ninapokimbia they will give me a bad name, kwa sababu nimeanzisha kazi ya Bwana na nimeshindwa kuitimiza. Amen. Anasema when I understood that God had not sent them. Nilisema mtu kama mimi sitatoroka. Kama ni kufa, nitakufa nikijenga ukuta wa Bwana, maana ameniamrisha. Hajaniambia nikimbie. Sawa kuna hatari, sawa kuna Tobia, sawa kuna Sanbalati, wanapanga maovu, lakini Bwana hajanionya niache kazi ya Bwana. Kwa hivyo mtu kama mimi Nehemia sitakimbia kazi ya Bwana, nijifiche hekaluni. Amen. Na hivyo ilimsaidia akakamilisha ukuta. Amen.
Kwa nyumba ya Bwana utaletewa maneno ambayo hayatoka kwa Mungu. Mtu hajanielewa. Kwa nyumba ya Bwana utaletewa maneno ambayo hayatoka kwa Mungu. Chuja hayo maneno na ukaweza kupambanua kama ni Roho ametumana ama ni watu wenyewe ama ni shetani anatumia mtu. Usipokuwa na msimamo watakupata. Bwana asifiwe. Nasema usipokuwa na msimamo watakupata. Maana mtu atakuja kana kwamba ametumwa na Mungu, kumbe kusudi ni kwamba kila ambacho nafanya kikaweze kukoma, kila ambacho nafanya kikaweze kuharibika. Nehemia akasema walikuwa na kusudi wanitie uoga, kumbe Bwana hakuwa amewatuma, na akakataa kuingiliana na akafaulu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo weka msimamo. Nasema weka msimamo. Haleluya. Weka msimamo. Hii safari ya imani utasikia mambo. Kuna mtu atakuja kuambia kwamba nimesikia kutoka kwa Mungu. Chunguza. Kubaliana na Roho Mtakatifu. Amen. Maana huenda si Mungu, huenda ni ndoana. Na usipotangaza msimamo utaingiliana. Looking unto Jesus, the author and finisher of our life. Tutafaulu namna gani tukisha tangaza msimamo? Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. That is Hebrews 12 verse 2. Inua macho yako mtazame Bwana. Mambo yakiharibika, inua macho yako mtazame Bwana. Mambo yakienda visivyo, inua macho yako mtazame Bwana. The author and finisher of our faith. Bwana asifiwe. Msaada wako katika Bwana. Nasema msaada wako uko katika Bwana. Haleluya. Kanisani kuna mambo mengi, inua macho yako mtazame Bwana. Ulimwenguni kuna mambo mengi, inua macho yako mtazame Bwana. Kwa wito kuna mambo mengi, inua macho yako mtazame Bwana. The author and finisher of our faith. Amen. Nasema amen. Kanisani kuna mchwa. Amen. Wakianza kuuma, inua macho yako tazama nini? Tazame Bwana. Sitakudanganya. Kanisani kuna mchwa. Na wakianza kuuma, wakianza kula, mtazame Bwana, atawaondoa na utafaulu. Amen. Nasema amen. Kanisani kuna miiba, sitakudanganya. Nasema sitakudanganya. Kanisani kuna miiba. Ikianza kudunga, inua macho yako mtazame Bwana. Aliyekuita ni mwaminifu, atakuokoa. Nasema atakuokoa. Nasema atakuokoa. Kanisani kuna magugu. Hata Yesu akasema na magugu yafanye nini? Yaache, yakuwe pamoja na nini? Mpaka wakati wa mavuno. Kwa hivyo kanisani kuna magugu, na Yesu alisema yaachwe, yasifukuzwe. Hampendi hiyo. Yesu mwenyewe ndiye alisema kwa kanisa lake, nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa anasema magugu na ngano.
Kukua kwa pamoja.
Shamba ni la Baba, shamba ni la Bwana. Na Yesu anasema shamba hili la Bwana huwa liko na magugu na liko na ngano, na magugu yaachwe vile ambavyo yalivyo mpaka wakati wa mavuno. Kwa hivyo mimi nakutahadharisha, tangaza msimamo. Magugu yako kanisani, magugu yako wapi? Na usiwe mmoja wao. Nasema usiwe mmoja wao. Yesu anasema kwamba yaruhusu yakae pamoja, yamee pamoja. Amen. Lakini wakati wa mavuno yatajulikana. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa hivyo usishangae kuona magugu, ushangae kuona miiba na mchwa. Haleluya. Kanisani kuna viroboto. Haleluya. Vinavyonja. Unajua kiroboto? Kwa kinavyoonja. Unajua kuvionja ama inaitwaje? Viroboto vinafanya nini? Kanauma. Vionja. Kanauma. Amen. Mtazame Bwana. Anasema mtazame Bwana. Bwana ndiye atakaye kuokoa. Haleluya.
Hesabu yake. Sema kila mtu atatoa hesabu yake. Nasema kila mtu atatoa hesabu. Simama katikati ya magugu, simama. Aliyekuita ni mwaminifu, ni kwa neema, ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wasizime kipawa ambacho Bwana amekupa, maana lengo lao ni kuzima kipawa ambacho Bwana amekupa. Kwa hivyo tangaza msimamo na ukaweze kunawiri. Haleluya, amen. Umebarikiwa leo. Mlevi naenda alewe. Mlevi afanye nini? Mlevi wa kanisani nakupa ruhusa, nenda ulewe, nenda ulewe. Hata leo nenda ulewe. Wale ambao mnasikia, nenda mlewe. Wale ambao ni walevi, nendeni mlewe. Mkichoka, achaneni na ulevi, mtumikie Bwana. Amen. Hata hakuna haja ya kulewa na unajificha ficha. Wewe nenda lewa. Nenda lewa, lewa kabisa. Na ukichoka, achana na ulevi. Njoo mtumikie Bwana. Haujui kwamba kwa nyumba ya Bwana kuna walevi? Na ni vizuri waje kwa nyumba ya Bwana, wataenda wapi? Lakini mimi nawapa ruhusa waende walewe, alafu waendelee kuja tu. Wewe nenda leo chakari kabisa na uje kanisani. Ukichoka, achana na pombe, mtumikie Bwana. Maana hii ya kujificha ficha bado uko na kiu. Haujaamua, haujatangaza msimamo. Haleluya. Kuna wapendwa ambao wanaweka pombe kwa fridge. Haleluya, si wa Jesus Power lakini wanaweka wine. Wanaweka nini? Wanaweka wine. Nenda unywe. Ukitosheka, pasua hivyo vitu vyako. Mrudie Bwana, mtumikie Bwana. Hii ya leo ni kali. Ni kutangaza msimamo wa pendo. Amen. Nasema ni kutangaza msimamo. Si alewe, huyu mtu si apewe ruhusa alewe. Maana hii nikisema hii injili acha, acha, hata acha. Mimi nakupa ruhusa. Lewa. Na ukitangaza msimamo, nenda kwa Bwana. Na umtumikie Bwana kamili kamili. Si mambo nusu nusu. Amen. Sasa ukilewa hivyo siku moja unashika microphone, utakuwa umepitiliwa na kipimo kile ambacho wewe unapima. Utatushangaza. Ama keyboard. Unaanza kuweka mikono kwa keyboard hivi, wanasema huyu mtu anatafuta bearing ama namna gani? Kumbe umepitisha kipimo. Amen. Kwa hiyo mikono inaenda ni kama inaenda, ni kama haiendi. Haleluya. Ndio tunawapatia ruhusa waende wale. Alafu akimaliza kulewa, wamtumikie Bwana. Yule ambaye unanisikiza hapo na umeelewa, nenda ulewe. Haleluya. Na ukimaliza kulewa ukichoka, urudie Bwana. Maana Bwana hapendi kuchanganya. Nasema Bwana hapendi kuchanganya. Haleluya. Haujui kwamba kuna wahubiri walevi. Amen. Hii ya leo ni kali. Amen. Maana kuna kitu tunaondoka leo. Leo Bwana anatuma mharibifu. Anaenda kuharibu nguvu zote za giza, uchawi, vyote ambavyo vilikuwa vimesimama kinyume na Jesus Power vinaenda kurambwa siku ya leo. I'm preparing the atmosphere. Amen. Kuna wahubiri walevi, si wa Jesus Power lakini. Amen. Mhubiri wewe endelea kulewa. Lewa kabisa, lewa. Siku moja utakuja kupatikana. Lewa kabisa, lewa. Paulo anasema tulewe Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Tusilewe mvinyo, bali kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tukiimba zaburi, tukiimba tenzi kwa Mungu ambaye alituita ili atuokoe. Kwa hivyo mhubiri wa kulewa, wewe lewa. Yule wa Roho Mtakatifu, wewe jaza Roho Mtakatifu. Amen. Lakini kila mmoja wetu atatoa nini? Hesabu yake mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Hautatoa na mtu mwingine, utatoa peke yako. Sitatoa na mtu mwingine. Kama mimi ni wa kulewa, nitatoa yangu ya kulewa. Kama mimi ni ya roho, nitatoa yangu ya roho. Haleluya. Kila mtu na atatoa yake. Waimbaji walevi, wacha walewe. Amen. Wakitosheka kulewa, waachana kulewa. Bwana wa Mungu awatumie kwa vipawa ambavyo amewapa.
Oh yeah. We.
Amen. Leo naona mawe yakija. Nasema leo naona mawe yakija. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu ambaye anatumia nguvu za giza, wewe endelea kutumia. Siku moja utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu.
Aliyeumba mbingu na nchi na anayeita wanadamu ili wamtumikie, na utatoa hesabu yako. Kwa hivyo endelea, endelea kutumia nguvu za giza, endelea kutumia nguvu za miungu ili kanisa lijae, endelea. Lakini siku moja utasimama peke yako mbele ya Mwenyezi Mungu na utatoa hesabu. Amen. Kwa hivyo hata msiwaombee, wacha waendelee. Nasema wacha waendelee. Na wewe endelee kufanya kile ambacho najua kwamba ni cha sawa. Sinasema sindano hii ni ya tatu. Amen. Nasema sindano ni ngapi? Bwana asifiwe. Yule ambaye aliambiwa na Mungu kwamba atumie maji, wacha atumie. Amen. Maana aliambiwa na Mungu wake, hatukuweko. Amen. Nasema hatukuweko, yeye ndiye anasema alikuweko na Mungu. Kwa hivyo kama Mungu alimwambia na atumie, lakini siku moja yeye ndiye atatoa hesabu. Kama Mungu hakukwambia na usitumie, kama Mungu alikwambia wewe tumia, maana kuna siku ya hesabu. Kama Mungu alikwambia tumia vitambaa, tumia. Kama hakukwambia, haleluya, kuna siku ya kutoa hesabu. Na wewe ambao kuambiwa kutumia maji, wewe achana nao. Wewe ambao kuambiwa kutumia vitambaa, achana nao. Wewe tumia kile ambacho Bwana alikwambia utumie. Ndio kama naweka hii kitu vizuri. Amen. Na washirika wale ambao mnapenda kutumia mafuta mafuta, maana mmeona inafanya kazi kwingine. Haleluya. Mungu ndiye alikwambia kwamba itafanya kazi kwako. Amen. Kanisa leo limekimya. Nasema wale wa mafuta mafuta, vipochi vimejaa mafuta. Mungu alikwambia kwamba haya mafuta vile ambavyo inafaulu huko yatafaulu kwako. Kama alikwambia yale ambayo inafaulu huko yatafaulu kwako, wewe tumia. Kama hakukwambia, uende utupe. Uende utupe. Maana hiyo ni miungu. Haleluya. Nasema hiyo ni miungu. Bwana alikwambia, kama alikwambia hakuna shida. Kama hakukwambia, reconsider na utangaze msimamo. Usiwe unatembea na miungu ukifikiria kwamba hiyo ndio inakusaidia. Maana doctrine, ikiwa ni doctrine, iwe ni Mungu alikwambia. Ikiwa ni one time thing, maana Mungu anaweza kuambia kwamba tumia haya maji, ama kunywa maji, ama mpe maji, ama fanya hivi. Ni one time thing. Hiyo si doctrine. Lakini ikiingia doctrine, tangaza msimamo. Utakuwa unaelekea mahali pabaya. Bwana asifiwe. Mhubiri wa kuhubiri neno hauchanganyi na mambo mengine. Endelea kuhubiri neno. Maana Bwana alikwambia hubiri neno. Wewe hubiri neno. Wewe kaa kwa neno, kaa kwa neno, kaa kwa neno. Maana password yako ni neno. Wewe kaa kwa neno. Na hilo neno litazaa. Sema hilo neno litazaa. Mtu anafunguka macho leo. Sema mtu anafunguka macho leo. Kwa hivyo kaa mahali ambapo Bwana amekwambia kaa. Fanya kitu kile ambacho Bwana amekwambia fanya. Amen. Maana mambo yakiharibika, unarudi kwa yule Bwana ambaye alikwambia kwamba fanya. Usikopi. Sema usikopi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Amen. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humwokoa nayo yote. Tangaza msimamo. Mateso ya mwenye haki huwa ni mengi, lakini Bwana humwokoa nayo yote. Usipotangaza msimamo, yakiwa ni mengi hivyo, yatakusumbua. Yakiwa mengi kwa biashara, utachoka na biashara. Yakiwa mengi kwa wito, utachoka na wito. Lakini ukitangaza msimamo, unasema kwamba mimi ni zaidi, mimi ni zaidi, I'm more than a conqueror. Mimi ni zaidi, I'm more than a conqueror.
Thank you, Jesus. Niyajue